Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler. Harambee! Harambee! Harambee!
We are keen to plan your business.
Harambee!
Hata kama kazi yako ni kidogo, unatakiwa ufanye kwa raha.
Tumejenga barabara 10,000 kilometers. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Kazi ya Bwana Kitendawili iko wapi? Na mimi nataka niwaulize, hawa watu wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Ni mtalii amefika juzi? Ni malaika ameshuka? Si tunamjua? Kwani nyinyi watu wa Mwiki hamjui? Si tunamjua? Si ni ule jamaa ikifika uchaguzi anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule muungwana wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule wa TV msijui Tiala la Naria? Sasa mkipima huyo jamaa kweli anawezana na balaa ya Kenya hii? Hata nyinyi mkimuona, umri sasa ndio hiyo inafika miaka 80, hajawahi kupanga chochote, hakuna chochote amejenga. Saa hii ikishafika miaka 80 ndio atajua vile ya kupanga. Huyo mzee mimi nawaomba tumsaidie, tumuweke kwa wheelbarrow, tumpeleke express mpaka Bondo, aende hapo muziki. Ama mnasemaje Njiru? Ama mnasemaje Mwiki? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Njiru, wacha tu niulize hii swali moja. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa mimi nataka niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, wakati alikuwa anatafuta kura, Kitendawili alisimama na yeye? 2013 Kitendawili alisimama na yeye? 2017 Kitendawili alisimama na yeye? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sisi watu milioni 8 tuliounga mkono mpaka tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumejenga reli, tumejenga barabara, tumepanga hiyo mambo yote. Ati kati yetu sisi watu milioni 8 imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka unaenda kuletea sisi mtu ya kitendawili? Hapana, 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 hapana. Hapana. Sio ni madharau makubwa sana? Hata kama tumeshindwa na mtu ya kutuongoza, sisi tutafute mama moja hapa hapa ya Mwiki aongoze sisi. Kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, wewe mtu wa hapa Mwiki, ni jukumu letu kama serikali kupanga mahali utafanya hiyo biashara. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba kuna sheria ya kulinda biashara yako, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba uko na pesa ya kuinua na kupanua biashara yako. That is our mission. Ama tunasemaje? Na ndio tumesema na tumemwambia huyu Sakaja ambaye tunamwambia awe gavana wetu wa Nairobi. Tumemwambia hapa Nairobi tunataka kujenga soko mpya ya ghorofa 20 hapa Nairobi County, ili hawa wafanyabiashara wanafanyia kazi barabarani wawe kwa soko, mahali kuna choo, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna parking, mahali ambapo kila mtu anaweza kuendesha biashara yake kwa utaratibu na njia ya sawasawa. Na jambo la pili, tuhakikishe ya kwamba kuna sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Wafanyabiashara wadogo wasihangaishwe kama vile hawana maana. Tumesema wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo, kuna watu wako na madharau na kiburi Kenya hii, na hiyo mwaka hii ndio ya kukomesha madharau na kiburi. Tunasema hata kama wewe ni mfanyabiashara mdogo, tutaweka pesa ya serikali hapa Nairobi peke yake, tunaweka shilingi bilioni 2 ya wafanyabiashara hawa wa chini wakope hiyo pesa bila interest, waweze kuinua biashara yao. Mimi nauliza nyinyi watu hapa Mwiki, si nyinyi mnakopa pesa kwa Shylock? Akikupatia 1,000 anakuambia jioni urudishe 1,200. Kwani biashara gani utafanya upate faida ya shilingi 200 kwa 1,000? Sio ni kuhangaika? Wengine wenu mnaenda mnakopa pesa kwa Fuliza. Fuliza ndio hiyo 6% per day. Saa hizi kila mtu hapa ako na simu mbili mbili, ingine imezama na Fuliza, ingine imeingia kwa CRB, Na tunahangaika namna hii. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema this year tunaweka pesa kwa micro and small enterprise ili tuhakikishe kwamba kila mfanyabiashara mdogo mwenye hana title, mwenye hana logbook, mwenye hajulikani kwa bank, iletwe pesa hiyo mpaka kwa wodi yenu, ili sacco ya kina mama hapa ipate pesa ya serikali, ile CBO ya vijana hapa ipate pesa ya serikali. Wapi mkataba yenu ya kuzimia? Mkataba yenu inaandikwa usiku, inaandikwa wakati watu wamefungwa macho, na sasa haiwezi kupatikana. Hata wale waliandika hiyo mkataba yenu hawana nakala, wanalalamika saa hizi. Mambo yetu na nyinyi ni tofauti kama usiku na mchana. Yetu ni ya wazi, yenu ni ya giza. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wacheni maneno, tutawaonyesha vile Kenya inaweza kupangwa bila ya kuweka kuharibu pesa ya wananchi. Na mnataka tuendelee kupanga na juu? Hamjui yatafika chini lini? Tubadilishe, tuanze na chini huku kwa kina mama mboga na watu wa boda na watu wa kiosk na wa mahasla hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom, alafu tuende up, yani bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Bottom. Taza ya kwamba hatutaki mambo ya kubadilisha katiba, tunataka kubadilisha mambo ya uchumi, ndio tupange ajira ya wa vijana, tupange biashara ya kina mama, tupange mambo ya maji na tupange mambo ya matibabu. Kila mtu aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote. Neguo ya kwanza tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Tunaelewana? Tunaelewana? Sio vyema ati mwananchi wa kawaida ati anauza mali yake barabarani, inapigwa na jua, anapigwa na mvua, kanjo ndio huyo, mambo hiyo ingine ndio hiyo. Sisi tunasema, tunaelewana? Tulikuwa tumekubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, tukasema tujenge reli, tukajenga, tukasema tujenge mabarabara, biashara ya kila mtu tutawapangia vizuri. Na jambo la tatu tumesema watu wengi, gharama ya maisha imepanda, chakula imekuwa bei ghali, unga imepanda. Fikishe chakula hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu apate chakula kwa ile bei anaweza, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake na tuondoe njaa. Watu wawache mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mwiki, muko tayari?